Ndugu yangu, natumaini uko vizuri, Mungu anakutunza. Leo nataka nizungumze kuhusu maisha baada ya kufa. Na nikwambie hivi, shetani amekuwa akidanganya watu wengi kwamba ukishakufa kila kitu kimeishia hapo. Lakini huo ni uongo wa shetani. Ngoja nikupe mfano huu. Wanadamu huwa tuna kawaida ya kulala, na tunapokwenda kulala, mtu mwingine anaweza akaota yuko katika nchi fulani, mwingine akaota anapigana na watu, mwingine akaota anakimbizwa. Mtu mmoja akanipa ushuhuda, anasema kwamba aliota anapigana na watu, na aliposhtuka alikuwa anapiga ngumi ukutani na mkono wake ukawa unauma. Sasa wakati nazungumza naye akaniambia, ni mkono wangu unauma kweli, nimeota nilikuwa napigana na watu usiku. Katika ulimwengu wa roho alikuwa anapigana, lakini katika ulimwengu wa mwili akaona anapiga ukutani. Sasa hiyo inakupa picha kwamba unaweza ukaenda ukalala, mwili ukawa sehemu fulani, ukawa pale kitandani umetulia, lakini kwa jinsi ya rohoni kuna mambo yanaendelea. Na ndivyo ilivyo utakavyokufa. Ukifa utagundua kwamba shetani alikuwa anadanganya. Ukifa utagundua kwamba shetani alikuwa anasema uongo, kwamba hakuna kinachoendelea ukishakufa, kwamba ukifa ndo kila kitu kimeishia hapo, lakini sio ukweli. Kuna maisha baada ya kifo, na njia ziko mbili tu. Kuna njia ya mauti na njia ya uzima, na njia ya uzima ni Yesu Kristo peke yake. Na uamuzi ni wako wako kuchagua njia gani ambayo utapitia. Je, ni njia ya mauti au ni njia ya kuelekea uzimani? Yesu akasema hivi, mtu anayeniamini mimi hata ajapokufa atakuwa bado anaishi. Kwa nini? Kwa sababu bado ana ule uzima wa milele ndani yake. Hata akifa akaondoka katika mwili huu, bado anakuwa na usalama wa kuishi mahali pazuri kwa sababu ya uzima wa milele aliyoupata. Na uzima wa milele hautaupata baada ya kifo. Uzima wa milele unaupata ukiwa hai kwa maamuzi binafsi ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Sasa usije ukasahau hili, kuna maisha baada ya kifo. Na kuna sehemu mbili tu au njia mbili tu, njia ya mauti ambayo inakupeleka moja kwa moja kuungana na Ibilisi katika adhabu ya milele ya jehanamu, au njia ya uzima ambayo inakupa uhakika wa kwenda kukaa pamoja na Mungu. Sasa maamuzi ni ya kwako. Unataka baada ya kufa utembee katika njia gani? Uende wapi? Maamuzi ni yako. Na nakushauri na kusihi, mtu wa Mungu, mwamini Yesu Kristo. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na usisahau, na kukumbusha tena, usisahau kuna maisha baada ya kifo.